Dappa Man, big up, big up mazee. Wewe walai ndio uko built for battle. Akaka shati hata wewe ndio umefanya Mtaani TV tukakadunga leo bana. Pia big up Obinna. Unajua the first time mimi niliona Dappa Man ilikuwa ni last year, ile video fulani yenye alimakingi akiwa CBD akitishia Obinna kama atamuita kwa show yake. Na mimi sasa nilikuwa nimejaa mingi na Obinna last year sababu nilikuwa nashangaa bana Dappa Man amekaa na diapers kudu nini kwa show. So mimi nilikuwa nimejam na hiyo part ya anakaa na diapers kudu nini, lakini mazee after kwenda tena kucheki story yake ndio sana elewa mazee that wa hey, ni noma bana, hizo diapers tu ndio the only way enye Ubazenga ange survive tao. Naamini usiamini, hizo diapers mpaka wa leo ndio zinafanya anawak na Obinna. Okay, nikisema hivyo namaanisha ni discipline na mavitu mingi, lakini hapo kwa diapers ndio mazee mahali penye tuko sasa. Ile story iko hapa ni ati Dappa Man ile time yenye alimakingi hiyo video akiwa CBD, Ubazenga alikuwa tu ametokanga jela. Na mbona ametoka jela? Sababu aliekelewa kesi ya defilement. Na Dappa Man anasema yeye hajawahi ona kesi ngumu kama kesi ya defilement. Juu hiyo kesi yeye hakufanyanga. Okay, hapa ndio mahali story ya Dappa Man inaanza. So Dappa Man ni boys wa Ocha. Watu wa Ocha msikasirike. Nyi hata ndio mna run CBD. Okay, Dappa Man ni boys wa Ocha pande za Busia. Unanipata? Huko hivyo mtaani kwao, mzae wake ako na mawaifu wangapi? Watano, including mama ya Dappa Man. Unanipata? Sasa ile setup ya Ocha unajuanga vile inakuanga, kama ni shosh anaishi pale, ama ndio kuhu anaishi pale, kama ni familia inaishi hapa hivi, kama ni kijana anafaa ende ajenge huko hivyo. Sasa ile story iko hapa mazee ni ati mokoro wa Dappa Man akiwa mjunior aliingia ingia, yeye alishindwa kukaa kwa hiyo boma. Unanipata? Akaingia ingia. Wakati aliingia ingia, Dappa Man amebaki kwa mikono ya nani? Ya stepmom. Stepmom mwenyewe ako na wasichana wawili. Ushaanza kuona mahali story inaenda. Na unajua tu mazee life ya stepmom jo vile inakuanga, unaamka asubuhi badala uende shule kwanza uende uchunge ng'ombe, uende ukazifunge, utoke hapo sasa ndio uende shule, utoke shule urudi, unaweza kosa mpaka chakula. Sio mimi nabonga, ni Dappa Man. Utoke shule ukuje ukose chakula. Dappa Man mazee anaonyesha mpaka marks fulani hapa hivi kwa mkono yake. Ati mokoro wake stepmom alichukuanga kitu ya plastic hivi kichomeka mazee. Unajuanga vile kichomekangi na mwaganga uto tu nini. Sasa ilikuanga inamchoma hapa hivi mazee. Nikashangaa how evil can someone be? But hebu niwaulize, mzazi akishakuwa evil kwako, wewe ukikuwa mkubwa, ukiomoka, unaweza kuwa mpoa kwake? Now that Dappa Man anasema ati yeye saa hizi ni mpoa kwa mokoro wake huyo stepmom, sasa ati anamwekea ngamba kama ganji. Lakini turudi mazee mahali penye tulikuwa. Sasa Dappa Man walikuwa na grow na hawa ma step sister wake wawili, unanipata? Walikuwa na doze wapi? Walikuwa na dozingi pamoja. Hey, kudoze pamoja inakaa mbaya. Hapana, okay, walikuwa na doze pamoja kwa kitchen. So unapata wamewekewa tu kama mattress, ama sister wawili wanalala huko, alafu Dappa Man yeye analala hii pande ingine. Sasa on one day huyu sister mmoja mwenye wanatoshana na Dappa Man akaamkanga akasema huyu Bazenga alinirape usiku. Huyu mwingine ukumbuke kwa wasichana wawili, mmoja ndiye amerepiwa. Huyu mwingine akiulizwa anasema aje yeye hakuona story kama hiyo, like yeye hata hakusikia kitu kama hiyo, yeye alikuwa amelala. Unanipata? Sasa time yenye huyu msichana aliambianga mokoro wake hivyo, sasa huyu ni mokoro aende nani makarau. By the time yenye makarau wanaendewa wakuje washike Dappa Man, kumbe sasa mzae wa Dappa Man alishapatanga job ya kuingia wapi? Pande za Kanairo. So in short, hiyo boma imebaki tu ni stepmom na Dappa Man na hawa wengine na pia saa shosho ile pande ingine. Sasa mzae akikuwa Kanairo akapigiangwa tenje, akaambiwa woza ni aje mjunia wako amepatikana na kesi ya defilement, tufanye aje? Usikii saa mzae alikataa hiyo story, akasema ni aje wewe shosho deal na hiyo mambo. Na sasa ndio tunarudi tena kwa ile swali yangu ya kama mtu akiomoka anafaa bado kuokolea mzazi mwenye alikuwa anamtesa. Juu Dappa Man mpaka saizi anasema mzae wake akimpigia tenje amwitishe robe anamwekea ngadhau. Okay, tuendelee. So vile Dappa Man makarao walimkujia wakamshika, si of course sasa aende ndani. Kwani sasa wewe utakubali kitu hujafanya? Akakataa. Kukataa Bazenga akakaa remand miezi 8. Na ujue saa remand Dappa Man anasema ni place mbaya juu ni between kukua nje na between kukua ndani. Yaani hiyo ni place mbaya juu hakuna mtu anakuletea sabuni, hakuna mtu anakuletea nini. Dappa Man after miezi 8 usikii saa mazee yeye aliona acha nifanye aje, nikubali hii kesi nisukume kifungo iniishie. Dappa Man hii kesi alikubali mara kama 4. Jaji akimuuliza ngaa, mzee uko na hakika kwamba ni wewe ulifanya hiyo shughuli?
Anasema mimi niko guilty lakini sikufanya. So judge anaanza kuona ni kama huyu jamaa anamchezea akili. Okay, tuko sawa mpaka hapo kweli? Tuendelee wazee ama ni namna gani? But hebu jua sasa ile kitu yenye mpaka imenishtua kabisa kwa hii story ni kwani koti za Busia ziko namna gani? Sababu inakuwaje mnaweza funga mtu kama hamjafanyia test ule mwenye anasema alidefailiwa? Si kuna vile hizo matest zinafanyangwa inaangalia kama hata unaonanga akisema mtu akibakwa asijaribu hata kuoga, aende kwanza apimwe akikuanga tu hivyo. Okay, tuendelee. Hii kesi ya defilement, Dappaman anasema ni kesi moja ngumu sana. Juu hata after kukubalizwa mara nne, finally alikuja akafungwa miaka 15, which judge alimwambia tumekusamehea tukakupatia miaka 15. Kifungo ya huko hivyo ya defilement mazee ni shughuli ya miaka 30 ama miaka mbao, yani kutoka hapo kupanda juu. But Dappaman mazee juu ya talent yake na discipline yake na pia kujituma tu mazee, time aliingianga jela aliendanga akakuwa anafanya kazi za kulima. Na kwanza huko hivyo kulima, kuna mahali nimesikia anasema kunaitwa main farm, na main farm sasa ni kunoma design yenyewe yani unalima hakuna kusimama, ati vile kama sasa tuko na hiyo liberty ati unaweza lima ifike saa 5 useme nimechoka. Unacheki sasa huko ni ulime, hakuna kusimama, ukisimama vita. So Dappaman ikakwanga anatafutanga sana kazi ya kwenda kufanyanga kwa kitchen, ikwangia anapika, sababu kupika ni rahisi kuliko kwenda kufanya nini. Na hata ukisikia ni rahisi, unapikia watu 6K uji kama mko watu wangapi? So wewe mtu mmoja unapikia watu kama 2K uji. Wewe unanipata mazee? Kama mashori wengine hapa mabadi wetu wa Kilimani hawawezi pika ugali ya watu wa saba. Wewe utakuwa kama Dappaman Buda upike uji ya watu 2K uangani mbaya. Lakini sasa finally hii story yote mazee mahali penye inaishia ni ati Dappaman aliwezanga kutoka jela, hata hakuserve hiyo time yote ya miaka 15, aliserve tu miaka 7 na hizo ni miaka 3. Now that Dappaman anasema si ni mnajua jela wanahesabingi asubuhi na usiku kama day mbili. So Dappaman mazee alitoka juu ya probation. Kuna wase nimesikia akisema wanaitwa probation officers. Probation officers mazee walikujanga wakasikiza story yake, alafu wakaendanga kwa kijiji. Dappaman anasema ile bahati yenye alipata ni ati hawakuenda kwa boma yao. Otherwise wangeenda kwa boma, Dappaman angekuwa ndani. Kwenda kwa kijiji, wanakijiji walikuwa wanaambiaje ya probation officers, usikii sasa mazee, kusema ukweli, Dappaman alikuwa anatesangwa si tukimwangalianga. So makarao wakaanza kuangalia zile za okay. So ile ripoti yenye walileta after kutoka hiyo kwenda kuchukua ripoti ilikuwanga ni report poa yenye ilifavor Dappaman, na hivyo ndio vile mazee Dappaman akajipatanga ametoka. So mazee iza buda bana, unajua mimi nilikuwanga na judge sana, mimi nashangaa bana, hii mambo ya kuvaa diapers hii hata kama ni content creation. Sasa ndio ile time yenye aliachiliwa after hiyo report imetoka, akakuja wapi? Kanairo. Akatishia Obinna zile za woza, uniite show yako ama sijui ni dunini. Unacheki the moment alitishia Obinna akamuita show yake, usikii sasa ati akitoka kwa hiyo show, ule dem mwenye alimwekelea hiyo kesi anampigia tenje kumwambia ati amsaidie kutafuta job. Sasa unajua unaweza kumeka hapo dhani Dappaman hajamtafutia kazi, amemtafutia kazi. Na hapo hivyo mazee ndio penye nilikuleta kwa kama mtu anafaa kuokolea watu wenye walikuwa wanamtesa akiwa vulnerable, sababu Obinna na yeye ako on the other side anasema mimi siwezi na siwezi ni siwezi kabisa nikasaidia mtu mwenyewe alinioppress kama mimi nilikuanga sijiwezi. So sijui mazee nyinyi mnafilaje kuhusu Dappaman. Dappaman pia wase wana watchingi Zabe, anakuanga vibes, si ndio? Hapo hivyo mwanzo mwanzo sikuwa nimeshika vibe yake sana hapo Zabe, lakini siku hizi lazima niende nicheki mazee. Hata actually Obinna una do fit, muongeze screen time yenye unampatia inatosha, but muongezee ka screen time kidogo. Mimi nachekingi Bazenga delivery yake inakuanga on point. Big up mazee Dappaman, kaende sana, kaende sana, kaende sana jo.